Assalamu alaikum, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Ni matumaini yangu hamjambo na ni wazima wa afya. Asanteni sana kwa support yenu, asanteni kwa subscribers, asanteni kwa likes na comments, lakini pia nawashukuru sana kwa kushare na kuendelea kunisupport katika hiki ninachokifanya. Kama ninavyosemaga, sina cha kuwalipa zaidi ya kuwashukuru na kuzidi kuwaletea mambo mazuri. Kama wewe ni new subscriber, please usiondoke bila kubonyeza hiyo button ya subscribe ili uwe mmoja katika wale ambao watakuwa wanapata video zangu kwa haraka. Leo nimekuja na video ambayo ni tofauti sana. Ni video ambayo sijawahi kufanya, lakini nikaona si mbaya nikishare na nyinyi wapenzi wangu. Unaambiwa kizuri kula na mwenzio. Kila siku wanapenda kusema hii kauli, na huwaga inamaanisha kwamba ukiwa na kitu kizuri si vibaya ukamwambia na mwenzio na yeye aweze kukipata. Kwa hiyo video yangu ya leo nitazungumzia masuala ya fashion, ambayo nitaonesha vitu ambavyo nimenunua katika pitapita zangu kama title inavyojieleza. Katika pitapita zangu kama mwanamke, unajua wanawake wengi, wasichana wengi wanapenda sana kufanya shopping. Unaweza ukaenda mjini kwa nia labda ya kwenda kununua kitu chengine, lakini ukaona vitu vingine nafsi yako ikakataa kabisa kukiacha. Kwa hiyo na mimi katika pitapita zangu huko mjini nilikutana na vitu ambavyo navipenda na nafsi yangu ikasema no, hivi vitu nisiviache. Kwa hiyo nikavinunua na nimeona si mbaya nikishare na nyinyi manunuzi yangu. Vitu nilivyonunua ni vyangu na vingine ni vya watoto. Na kama unavyojua sasa hivi ni winter, kwa hiyo kwenye winter ni baridi, ndio msimu wa baridi. Kwa sometimes ukienda kwenye maduka unaweza ukakuta nguo ambazo ni za summer times wanaziweka sasa hivi kwa bei rahisi. Na ni kwa sababu wanajua kwamba watu wengi sasa hivi wananunua nguo za winter. Ni mara chache sana watu kwenda kununua nguo za summer kwa sababu wanajua summer ikifika nitaenda kununua, na pengine mpaka summer ikifika itakuwa zimekuja design mpya tofauti na zile ambazo zilikuwepo labda mwaka jana na vitu kama hivyo. Na mimi katika pitapita zangu nilikuwa nimeenda nia na madhumuni kwenda kununua masweta ya watoto ya baridi, lakini nilivyopita kwenye section ya wanawake nikakutana na vitu ambavyo ni vya summer time. Kwa sasa hivi siwezi kuvivaa, lakini summer time ikifika itakuwa ni rahisi kwangu. So, kwa kuanza kabisa nitaanza na vitu vya watoto, na vitu vya watoto sio vingi, na nilomkusudia zaidi ilikuwa ni Naila. Lakini unajua ukishakuwa na watoto huwezi kumnunulia mtoto mmoja, na ningemnunulia mmoja ingekuwa ni ngumi. Kwa hiyo nimenunua sana za Naila, lakini nikamchukulia na Nila kama kumlaghai, kumpoza asijione kama vile yeye hajanunuliwa. Na maduka ambayo nimeenda ni Zara, na duka jingine ambalo linaitwa Costes. Ni maduka mawili, actually matatu. Lakini kwa watoto nimeenda Zara. Kwa kwanza kabisa Naila amemnunulia sweta hili hapa ambalo ni la winter ambalo analivaa. Anavaa kwa mfano t-shirt yake ndani, then anaweka hili sweta juu. Liko so soft na linaleta joto. Hamna bei kwa sababu mwenyewe wakati anazijaribu alikuwa anakata zile karatasi za bei. Kwa hiyo hakuna bei, lakini kama unavyoona ni Zara na melipenda hata rangi zake. Anaweza kavalia suruali nyeusi, suruali ya pink, suruali ya blue, suruali ya njano, yani unaona ina rangi rangi nyingi. Na nimemchukulia miaka 9 mpaka 10 kwa sababu unajua watoto wa kike wanakuwa haraka haraka, alafu ukizingatia size za watoto wa kizungu na watoto wa Kiafrika zinakuwaga sio sawa sawa. Unaweza ukakuta size ya mtoto wa Kiafrika, I mean mtoto wa kizungu labda nguo ya mtoto wa miaka 8 wa kizungu anaweza kuivaa Nila ambaye ana miaka 5. Kwa hiyo Naila huwaga anapenda kumchukulia size kubwa kwa sababu ndo huwa inamtosha vizuri, alafu pia na ukifua, ukinunua size yake ukifua sometimes nguo zinakuwa ndogo. Kwa hiyo ile sweta ndo liko hivi, ni sweta la winter. Nguo nyingine ambayo amemchukulia Naila ni hii hapa blouse ambayo ina mikono mirefu, mikono yake ina kama rubber band, inabana kama hivi nguo yangu. Ni nguo kidogo ya kisichana na mwili wake ni kama le fulani, sijui le kwa Kiingereza wanahitaji, lakini Ni mwili fulani hivi ambao ni mzuri kama unavyoiona. Hii anaivalia suruali nyeusi ama tight nyeusi. Yeah, na hii pia ni ya Zara na nimemchukulia miaka 11 mpaka 12. Ni kubwa kidogo kwake, lakini it's fine kwa sababu ndani huwa lazima avae t-shirt labda nyeupe ama singlet nyeusi, then hii anaweka juu. Kwa hiyo atakuwa nayo kidogo. Hata ukifua pia kama ni zile nguo ambazo huwa zinakuwa ndogo, kwa hii itakuwa fine. Pia ni miaka 11 mpaka miaka 12. Na hapa ina vifungo hapa mbele. Hii ni kwa ajili ya Naila, miaka 11 mpaka 12. Na hii pia ametoa lebo yake ambayo ilikuwa inaonyesha bei, na pia zilikuwa kwenye sale. Kama hii ilikuwa kwenye sale, I think ilikuwa labda euro 9 ama euro 8 ama euro 7 kama sijasahau. Nguo nyingine nilomchukulia Naila ni hii hapa. I really love it. Naipenda sana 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 sana. Yaani imekaa vizuri, ina kama lesi fulani hapa mbele, alafu pia ni ya mikono mirefu, kwa hiyo anaivaa sasa hivi winter, na huku inakuwa kama ina elastic kama ile nyingine. Mwili wake ni mzuri, cotton nzuri sana, inaleta joto, na hapa mbele ina vifungo, kwa hiyo anaweza kafungua, na huku nyuma iko hivi. Hii pia ni ya miaka 9, size 9. Yeah, ni ya mtoto wa miaka 9. Yeah, kama unavyojua Naila na ndo mwaka huu anatimiza miaka 8, kwa hiyo nguo za mtoto wa miaka 9 zinamtosha vizuri. Yaani mpaka miaka 11 Naila zinamtosha. Yeah, hii hapa. Nguo nyingine ni hii hapa ambayo ni ka t-shirt ambako ni karefu kwa mikono mirefu. Kama nilivyosema ni winter time, kwa hiyo nguo nyingi ambazo nawanunulia zinakuwa ni za mikono mirefu kwa ajili ya baridi. Kwa mfano akienda darasani anavua tu koti then anabaki na hii t-shirt yake, blouse yake. Ya, kama unavyoiona ni ndefu ya mistari mistari. Hii anavalia na suruali nyeusi ama tight nyeusi. Ya, inaendana zaidi. Hapa ina aka kamfuko. This is so cute. Kameandikwa New York. So mwenyewe amefurahi, anaipenda. Very nice kwa mtoto wa kike. Nayo ni ya miaka 11 mpaka miaka 12. Which ni ndefu kidogo kwake, lakini ndo nimependa ilivyomkaa. Ya, nayo pia ni ya Zara. Halafu kuna hii hapa ni t-shirt ya mikono pia mirefu nyeupe. Hii anaweza kuivalia suruali ya rangi yoyote, na hapa imeandikwa ciao, hello, bonjour. Anaipenda mwenyewe, haya maneno anayapenda. Na hii ni ya miaka 8. Yani ndio imemkaa size yake kabisa. Ukiangalia kwenye video imembana bana kidogo, lakini ndo size yake. Pia ni nzuri, anaivaa hii then juu anaweka sweta ambalo linakuwa labda lina vifungo hapa mbele. Ni perfect kwa kuendea shule na hivyo. Hii ni ya miaka 8 na pia ni ya Zara. T-shirt nyingine ambayo amemnunulia Naila ni hii hapa ambayo pia ni ya mikono mirefu. Na ni t-shirt tu ya casual ya kawaida yani. Kama unavyoona hapa kuna msichana mwenyewe ndo anapenda na ameniambia nataka nibane nywele zake kama huyu dada. So mwenyewe kaifurahia. Ni ya miaka 9, nayo pia ni ya Zara. Nyingine ni hii hapa ambayo ni blouse pia ambayo hapa mbele ina, wow, I love the details. Ina kama maua maua kama yameshonwa, sijui yamedariziwa. Very nice. Huku ni kitambaa ambacho kinavutika cotton na ina elastic kwenye mikono, ni ya mikono mirefu, na huku chini pia ni cotton ambayo inaleta kidogo kajoto, so kwa kuendea shule ni perfect. Hii ni miaka 10 na pia ni ya Zara. Yeah.
Anazipenda mwenye nguo zake. Yeah. Na nguo nyingine ambayo nimemnunulia ni hii ya mwisho, hii ndio ya mwisho. Ni sweta ambalo ni liko hivi. Yani ili sweta ni wool, yani ni very nice kwa kuendea shule, inaleta joto. I love the details, a big star. Mwenyewe anaipenda sana pia. Na hii ni ya miaka 9. Nayo pia ni ya Zara, ni ya mikono mirefu kama nilivyosema, kwa ajili ya winter na sana sana kuendea shule. Yaani hizi nguo nyingi namnunulia kwa ajili ya kuendea shule. Na sijamnunulia suruali kwa sababu suruali anazo nyingi. So vitu ambavyo alikuwa vinamruka haraka ni hizi sweta. Yaani ya miaka 9 na nyinyi ni ya Zara, very nice. Mbele ni kama ndefu kidogo, nyuma ni no, I mean mbele ni fupi, nyuma ni ndefu kidogo. Hizo ndo nguo ambazo nimewanunulia. Kuna nguo nyingine mbili ambazo nimemnunulia Nila. Mtaziona kwenye video, nitaiweka maybe huku ama huku, ambazo nilinunua tu kwa ajili ya kumpoza asijione kama sijamnunulia kitu, najua watoto tena. Lakini binafsi wamefurahi sana. Na mengi, yani ma cardigans nyingi za kuvaa. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu ninunulie ma blouse na ma t-shirt ambazo ni za mikono mirefu ili anakuwa anavaa then cardigans anaweka. Kwa hiyo hiyo ndio shopping ndogo ambayo nimewafanyia watoto, especially Naila, kwa ajili ya kuendea shuleni.